Ambalo limefungwa lilikuwa goli ama sio goli?
Halikuwa goli na ndio maana hakuwekwa mpira kati.
Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa mwanangu.
Uko fresh?
Mimi niko poa alhamdulillah. Tumekuja Zanzibar. Sisi tunapaita Guantanamo Bay. Tumeweza kucheza na mtani wetu mechi ya saba ambayo tuliamini ni mechi ya saba mfululizo tunaenda kumfunga, lakini mtani ameweza kujipapatua na kupata suluhu. Kiuhalisia wana haki ya kufurahi, wana haki ya kushangilia, wana haki ya kupiga kelele kwa sababu Young Africans amemfunga mtani mara sita mfululizo na hii ilikuwa inaenda kuwa ya saba. Kwa kitendo cha kuzuia asifungwe mara ya saba ana haki ya kufurahi. Lakini namcheka na namshangaa pia kwa sababu anasahau kama ameachwa gepu la pointi 5. Leo ilibidi apate matokeo ili apunguze awe na alama 2, lakini kitendo cha yeye kushindwa kumfunga Young Africans maana yake ameonyesha wazi hawezi kupata matokeo mbele ya Yanga regardless ana uhitaji kiasi gani wa matokeo. Simba leo alikuwa na uhitaji wa matokeo mkubwa kuliko Yanga anavyohitaji matokeo. Mimi niko juu ya alama ngapi? Alama 5. Nikikufunga napata alama 8. Wewe uko chini ya alama 5. Sawa? Ukinifunga unakuwa nyuma ya alama 2. Nani ana uhitaji wa matokeo? Lakini unashindwa kupata matokeo na unaenda kutoa suluhu. Maana yake unahitaji lakini uwezo hauna wa kumfunga. Tuje katika habari ambayo wanalalamika sana. Wanasema mwamuzi, wanasema refa, wanasema nini? Ni lini tutashuhudia Simba wanaacha kulalamikia waamuzi?
Lile goli.
Alikuja mwamuzi kutoka wapi? Misri, wakalalamika, wakafungwa chuma hizi. Wanamlalamikia Arajiga, mwamuzi bora Tanzania na mpaka anachezesha kafu, wanamlalamikia. Si umeelewa? Sasa hawa wataacha kulalamikia waamuzi lini?
Lakini lile goli ambalo limefungwa lilikuwa goli ama sio goli?
Halikuwa goli na ndio maana hakuwekwa mpira kati. Mwamuzi anasema sio goli, na uhalisia Diarra ulimuona alikuwa mkali kwa sababu mpira ulianza kuwa na faulu kabla hata ya kufungwa. Si umeelewa? Kabla hata ya kufungwa, kama ulimwangalia mwalimu aliushika mpira.
Lakini sasa kwa nini amesema offside na sio foul?
Ndio maana Diarra alikuwa mkali akawaambia kabla ya kuwa offside hii ilibidi iwe faulu. Mimi nawashangaa washambuzi wenu. Njoo blaza, usiongee mbali, njoo. Usitukanie mbali, njoo.
Kwa hiyo Baraka, unakiri kwamba kuna namna ambavyo mwamuzi alikosea katika huu mchezo?
Hapana, katika mwamuzi alikuwa the best ni huyu kwa sababu sawa, naomba nikwambie Damaro, sawa, kila mwamuzi huaga anampa makadi ya ovyo ovyo, na kiuhalisia ni kutokana na mwili wake na intensity ambayo anamfikia mchezaji. Wana interpret kama faulu za kadi, lakini refa huyu anaweza kung'amua na kuonesha kwamba sio faulu zile, na ndio maana umeona Damaro amekuwa salama na amecheza vizuri. Je, naomba niulize, zile ambazo alikuwa anacheza wachezaji wa Simba zilipaswa kuwa faulu au sio faulu? Mbona refa ameweza kucontrol mchezo, refa ameweka mchezo katikati? Ni kwa sababu ya expectations zao, wanatamani kumfunga si Yanga lakini uwezo hawana. Kwa hiyo wasipomfunga wanatafuta excuse.
Umesema kwamba Simba walitakiwa kupata ushindi dhidi ya Yanga.
Simba alitakiwa ashinde leo kwa gepu la alama alizoachwa na Yanga. Leo alibidi ashinde kama kweli yeye mwanaume, lakini ameshindwa kupata matokeo.
Ulikuwa umekubali kabisa kwamba Simba aweze kukufunga?
Hapana, na ndio maana umeona hajanifunga. Si umeelewa? Mimi nahitaji kuwa juu zaidi kwa pointi nyingi na yeye anahitaji kupunguza gepu. Ilibidi apate matokeo ili apunguze gepu. Kitendo cha yeye kushindwa kupata matokeo maana yake hayuko serious. Si umeelewa? Kwa hiyo nawashangaa wanavyoshabikia, wanavyofurahi, wanavyorukaruka. Umefunga goli moja liajawa goli, funga lingine. Yanga anakupiga 5, anakupiga 4, anakupiga 3, anakupiga 2. Wewe unang'ang'ania goli moja, goli moja, goli. Nimecheza mpira, nimefanya nini? Umefanya nini?
Bana Baraka, watu wengi wategemea kuona consistency ya Depu kwa maana ya kufunga goli la sita katika mchezo wa siku ya leo, lakini hajafanikiwa. Pengine unamzungumzia.
Kabla ya kumsema inabidi umpongezi kati ya mechi 5 na kufunga mechi zote. Kabla ya kunini, hii ni mechi ya dabi, sio mechi rahisi. Na uzuri amecheza vizuri, ameweza kuisumbua nini safu ya ulinzi ya Simba. Kama umeangalia leo Rushine amekuwa the best kwa sababu amepambana sana na Depu. Amepewa shike mshike mshike. Kwa hiyo wewe unaposema Depu leo hajaweza kung'ara, sio kweli. Sio lazima kila mchezaji kila mechi ashinde. Si unanielewa brother? Inategemea na intensity ya mchezo, inategemea ameamka vipi na bahati pia. Mimi kwa upande wangu man of the match, kwa upande wangu mimi the best ilikuwa kwa Diarra ama Damaro. Damaro alikabidhiwa kuwa mchezaji wa mchezo kwa upande wa Yanga. Ni pressure ya hali ya juu, lakini ameweza kuiendo. Damaro amekuja kupewa kadi dakika ya 80 plus.
Si umeelewa? Manake amekuwa bora kiwanjani, lakini na Diarra kama tunamshuhudia ni mchezaji ambaye ameipambania timu yake kuiweka salama katika attempt chache ambazo zimetokea. Tunaashumu sasa zile attempt ambazo zingeenda kwa upande wao, kipa wao angeweza kuweka salama. Kwa kivyovyote unampongeza Diarra kwa sababu ya the way alivyoweza kuipambania timu yake. Haina maana kipa kuwa man of the match ndio kipa timu imezidiwa, sio kweli. Iker Casillas alikuwa man of the match finali na Juventus, alitokea sabu na Madrid ikachukua kombe la UEFA na alikuwa man of the match.
Sawa.
Je, Cannavaro kuwa mchezaji bora, sawa, beki bora 2006, maana yake Italia ilikuwa inazidiwa sana? No, maana yake ni mchezaji katika nafasi yako unacheza, umecheza kwa ufanisi kiasi gani? Kama kipa kusave ni jukumu langu, nimesaves. Ndio maana amekuwa man of the match. Kwa hiyo inabidi tumpongeze, sio mseme Yanga amezidiwa. That's not true brother.
Bana Baraka, tumalize na hili. Kukosekana kwa Pacome Zouzoua kuna namna ambavyo imeifanya Yanga kushindwa kuondoka na alama tatu kwa siku ya leo.
Kwa upande wangu mimi, unapokuwa na timu, unapokuwa na kikosi, lazima uamini wachezaji wote, na ndio maana hajakuwepo Pacome na bado tumeona Yanga ambayo imecheza katika mstari mzuri, imecheza kwenye kiwango kizuri. Maana yake nini? Wachezaji ambao tuko nao ambao tunawasajili wanauiana quality. Kama watatofautiana basi kwa kucompare na timu zingine, lakini kwa Young Africans bado tuna madaraja makubwa ya wachezaji. Ndio maana hajakuwepo Pacome, lakini tumeona wamecheza wakina Duke Abuya, wamecheza wakina Prince, wamecheza wakina Okelo na bado Simba ameshindwa kupata matokeo mbele ya Young Africans. Kiuhalisia Simba ni total failure. Kufungwa na mtani wako mara sita mfululizo, ukapata nafasi ya kucheza naye mara ya saba na kushindwa kupata matokeo, maana yake ni umefeli. Kwa nini mnawafariji? Na wakati huu ana gepu la alama 5. Ilibidi ashinde, apunguze, apate alama 2, baki alama 2. Ameshindwa, maana yake amefeli, ameonyesha waziwazi no matter what the circumstance, hawezi kumfunga Yanga.
Kwa hiyo Baraka, unamaliza kwa kusema no Pacome no problem.
Simba wapumbavu tu, yani Simba ni wazembe, Simba ni wapuuzi.